Muongezee volume, ongeza volume ya waziri.
Tunasikizana sasa.
Yeah.
Your Excellency Deputy President wa Republic of Kenya, wajumbe wenzangu, watu ya Kieni, God is good and all the time. Andũ a Kieni mũrĩ o kuo? Nĩmũikaire wega na mũrigari no ũrĩra. Andũ a Kieni makaribie gũkũ. Hebu nisalimieni kwa mkono nione kama tuko pamoja. Asanteni sana. Mimi yangu, Your Excellency, itakuwa ni machache zaidi, maanake nimekuwa kwa siasa miaka mingi sana, na mimi nimejionea mengi sana. Tukiingia kwa hii siasa, niĩ ndĩ Jaluo ngũrũ ndio kwale, na kwa hivyo nikiwa pale chini nikisikiza maneno na nimesikiza Wakenya, nimesikia siasa ya mlima na siasa ya Kenya. Leo hii tumekuja hapa, kuna watu saa hii wako kwa mitandao wanasikiza vile tunasema, lakini jioni yale yote ambayo umesema hapa utasikia 1%. Umeongea for almost 1 hour articulating issues about this government, what you are doing, na yale yote umesema ni ukweli. Manake they are tangible things, things that you can see, you can touch. Yale maneno yote umesema, maendeleo sio kama mkate. Ati leo ukiwa na mkate ukikula, unaweka karatasi kwa mfuko na watu wanasahau, pia wewe umesahau kula mkate. Ukijenga shule inaonekana, ukijenga barabara inaonekana, ukijenga soko inaonekana, ukiwekea watu stima inaonekana, na hiyo ndio maendeleo. Siasa ya chuki unaiongea siku ya leo, ya kesho, lakini muda unaendelea na urongo inaweza kwenda chini. Urongo inatembea rahisi sana, uwepesi sana na haraka, lakini ukweli unatembea polepole. Wewe na Rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi viongozi ambaye tuliamua, tumetulia na tutangojea yale maneno unasema siku ya leo yatatimizwa leo, pengine kesho na mwaka ambao ujao. Miaka watu wanaangalia. Leo hii umesimama hapa, umeongea kuhusu soko ya Kiawara, umeongea kuhusu hospitali, tumeongea shule ya hapa, sijui tunaita namna gani, Kiamuko. Haya maneno tumeongea, hawa watu jioni wataelezewa hawa watu walikuja hapa wadanganya, na hiyo itakuwa ni ukweli, manake haiwezi mea kama makuno ati hospitali itajengwa saa hii na itaonekana kesho. Kwa hiyo watu watakubali wamedanganywa as long as they cannot see the hospital. Lakini mkijua nasemanga muhenio ni yale matuko, na hiyo matuko itakuja kuisha. Manake sisi next year tutakuja tuone tunaendelea mpaka wapi. By the time we come for elections, tutakuja saa hiyo watu wanatibiwa kwa hospitali, akina mama wameingia kwa soko, watoto wanasomea kwa mashule, wale warongo, urongo itakuwa imekufa, ukweli ndio itakuwa ikiendelea mbele. I'm not lying. Your Excellency, I'm not lying. Nitakaa nyuma yako na nyuma ya rais.
Asante.
Maana siku itahesabiwa.
Ai,
Siku itahesabiwa na watu watakuja kuona ukweli.
Yes.
Wewe siku ya leo utaongea siasa na siasa ni tamu sana. Your Excellency, saa hii ukianza kusema Kindiki must go, utasikia unasema Kindiki must Maana hiyo ni utamu ya siasa.
Ai, uwanja. Go.
Lakini ule ukweli wa mambo, aya andũ nĩ marĩ matũ, aya andũ nĩ manyitagĩrĩria cia kĩgũrũ makĩria. Aya andũ makĩmenya ũmũthĩ ũyũ, ũhoro matarateithia gũthiaga ta rũhuho. Na kũrĩa ũrona mũthenya ũmwe na nĩwamenya mũno, ona nĩuga nĩ president. Wamera mũthuri wa mwana kĩrĩa mwana ndakĩaga. Atĩ we mũtumia ũkore mwana kĩrĩa nawe wage kuga mbu. Nake mũthuri ũyũ wauga na nĩ mwana ũrarĩra mũthuri nake aige kuga mbu. Mũtumia mũũgĩ oyaga mwana akamũnengera.
Mũkĩgu ũtuĩke mbũri ya wanio wanĩke kanua kaiyũre mahuti. Na lazima tutofautishiane. We must now come to separate politics ya ukweli na urongo. When we talk of national things agenda, that public interest, we must qualify public interest from personal interest na loss of privilege interest. If you lose privilege, usikuje kulia na sisi because you will lose privilege. If you are advancing your personal interest, those are your personal interests. We are here as leaders behind Deputy President and His Excellency the President to push national interest. National interest ndio imesema siku ya leo. Rais, umeongea maoni ya mwisho. Umeongea kuhusu this empowerment only for 1.5 minutes. Nilikuwa nakusikiza. The rest of the time, almost over 6 minutes, umeongea maneno ya maendeleo. Umeongea maneno ya stima, na hiyo ni ukweli, soma makaratasi ya serikali 847 million. Tumeongea maneno ya soko over 300 million. Hospitali over 300 million. Mabarabara here as you stand here, umeongea maneno ya over 3 billion Kenya.
3.6.
Ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkae ĩ muoyo maita igana maita igana na kuongererwo thũmbĩ ĩno ĩtagũra. Ithuĩ twekire thirikari ya Ruto kura rĩ, na tũkĩmũtwara State House rĩ, tũgagaya kĩ?
Yes.
Kindiki ũgae na ũgae wega. Asante sana na uendelee kwa Excellency. Wewe endelea kuwa mtulivu, muungwana. Wakikuingilia tuashirie. We shall do politics ya kukanyanga na hawa on your behalf.
Thank you very much.
God bless you, God bless you.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Mimi uliniambia tu nikulete, Mungu niambia kuna pesa tunakuja kutoa.
Atoe kakitu ama nimtolee? Si amenitetea?
Napatia 250.
250,000. Najua wakati niliona umenitetea sana, karibu niseme nitakutolea. Thank you very much. Watu makofi ya Mwangi Kiunjuri. Asante sana. Thank you very much, Waziri. So huyo nimempatia muda kidogo kwa sababu is one of the senior most and most experienced political leaders we have kwa hii region yetu. Almost 30 years. Yeah, that's why nimempatia hiyo masaa yote. Ameona marais wamekuja wakaenda wengi. Najua watu wengine wako excited kwa sababu wamefika tu leo, hawajui kuna watu wamekuwa area for a long time. Wapi makofi ya Mwangi Kiunjuri? Sababu sio tu hii empowerment ya hii groups iko hapa. This is also an opportunity to tell you what government is doing in this area. Hii area tu ya Kiawara hapa tu peke yake. Umesikia ile mambo mheshimiwa amepush na ndio tumeleta hapa. Hata kama kuna empowerment, kuna shule 10 classrooms, Kuna borehole, kuna 320 affordable housing units, kuna construction ya market hapa ESP market ya Kiawara na kule Endarasha. Kuna mambo mingi. Umesikia Kiunjuri amesema mambo ya barabara. Barabara za hapa sio 3 billion, 3.6 billion. Iko stima ya Nyeri 847 million na rais amesema another 600 million. So wale watu wametuzoea bado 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 bado. Kwa hivyo wacha sasa wao wengine dakika moja moja tafadhali. Hao wananchi wamechoka kidogo, lakini pia wanataka kusikia sauti yenu na wanashukuru vile mmefika. Ni heshima kubwa kusimama na wananchi wakati wanawahitaji, na hiyo yote ni heshima ya mheshimiwa wa hapa na senator wa hapa na women rep wa hapa. Heshima yenu ndio imeleta viongozi kutoka nje. Iko mama hapa, sijui ni wa Murang'a ama Nyeri, kwa sababu nasikia Murang'a na Nyeri ni kitu moja. Anaitwa ama umekuja kufuata watu wengine wa Murang'a wanakujanga huku? Kuna watu wa Murang'a walikuja huku. Iko mama hapa jirani.